Kwa majina naitwa Mheshimiwa Kiiru Gashomba, Mheshimiwa Njabini Kiburu, ambapo huyo mheshimiwa mwenzetu anakaa. Mbele yangu tuko na waheshimiwa wenzangu, tuko na speaker wa Nakuru, tuko na senator pia wa senator na viongozi wengi hapa, ma MCAs wenzangu. Ni kutoa tu, tunataka kutoa rambirambi zetu kama bunge la Nyandarua kwa vile tumepoteza mmoja wetu ambaye alikuwa rafiki yetu, dada yetu, ambaye tumetufanyia kazi ya muhimu sana katika kaunti yetu. Amekuwa mjumbe pale kwetu, na jana usiku ndipo alipatana na ajali ya barabara alipoelekea nyumbani kutoka pale Naivasha, pale tulikuwa tumekaa zote waheshimiwa, ambapo tulikuwa tunafanya ile budget ya 2024 2025. Masaa yake ya kuondoka kwenda nyumbani ndipo akapatana na hiyo msiba ya barabara pale Nakuru Naivasha Highway akielekea nyumbani. Sasa sisi kama bunge ni kutoa rambirambi zetu kwa familia na wale wote wamepoteza mmoja wetu, tuwe na hiyo mambo ya kusubiri, tuone vile tunaweza mzindikisha vizuri vyema, na familia wawe na kuitikia hadi vile sasa kumefanyika. Hatuna jambo lingine la kufanya isipokuwa kukubali, na sisi kama viongozi tufanye ambalo lile liko mbele yetu. Amekuwa mzalendo kwa wakati mwingi, amekuwa MCA wakati alikuwa kansala, wakati kulikuwa na defunct local authorities, na amekuwa mheshimiwa kama MCA term mbili. Sasa mnaona ni kiongozi ambaye amekuwa dhabiti sana kwa kazi na tunamheshimu sana hata kwa maongozi. Amekuwa vice chairman wa kamiti ya health pale kwetu kwa bunge na kamati zingine huko bunge kwetu. Sasa sisi kama bunge ni kufariji tu familia wakati huu mgumu, wawe na hiyo ya kuitikia, sababu hatuna lingine kama waheshimiwa, ila tu kusema pole sana.
Labda ile mpangilio ya kutoa mwili kule Naivasha kuleta hapa ilikuwa ni familia ili ama ni nyinyi waheshimiwa mliamua hivyo? Unaweza tuelezea kidogo na mipangilio ambayo ipo sasa kuendelea
Asante, hiyo ni jambo nzuri sana. Wakati tulifikiria kumleta hapa, tulikaa chini na familia wakakubali tumlete hapa, sababu kuna anaweza kuwa na treatment nzuri. Ndio sasa nasi kama viongozi hatukakataa mwaliko wa familia. Yes.
na mipangilio ambayo ipo sasa, labda postmortem nini.
Sasa postmortem tumeifanyia pale Naivasha. Sasa hapa ni kumlaza tu, angoje ile siku yake ambayo tunaenda kumzikisha pale. Yes. Tuenda
Tupe speaker.
speaker amekuja.
Asante sana. Mimi naitwa Wachira Waiganjo, Speaker wa County Assembly ya Nyandarua, na naweza sema it's a sad day. We woke up to sad news. Mheshimiwa Beth Waheto ni one of our member specially elected kutoka pale Njabini Kiburu Ward. Tuliarifiwa alipata ajali usiku masaa ya saa 6 na ndio tukaamkia kukuja kuconfirm that is the position. Jana we are in the budget making process, kwa hivyo tulichelewa kidogo pale Naivasha, so tuliachana kitu masaa ya saa 4. So wakati alikielekea nyumbani around 11 something kitu kama hiyo, ndio hiyo ajali ikatokea, na the unfortunate happened, we lost her. So kwa niaba ya the County Assembly of Nyandarua, ningetaka kusend our condolences to the family. Beth Waheto was a fearless, dynamic and a courageous leader. She was a member wa health committee, vice chair, na bado ndiye alikuwa vice chair. Alikuwa member wa welfare committee. Kwa hivyo in the budget making process she was very crucial kwa hiyo processes yote, na pia she was a mother, she was a mentor to many young leaders. In fact, she has served three terms from the time of defunct county council 2013, 2017, and now this was her third term. So tungetaka ku pass the condolences to the family.
Majina yangu ni Joel Maina Kairo, aliyekuwa spika wa hapa Nakuru County. Asubuhi ya leo tuna huzuni mkubwa sana kwa kumpoteza Mheshimiwa Beth Waheto. Beth Waheto amekuwa member wa County Assembly ya Nyandarua Na mimi huyu Beth Waheto ni mmoja wa familia yetu. Huyu ni kazini wangu. Kwa hivyo kama familia ya Cairo tunasema pole sana kwa kumpoteza huyu dada yetu ambaye tulimpenda sana. Alikuwa very active kwa family issues, family matters. Hata juzi tumekuwa na mkutano wa familia pale Ngorika, hakuweza kufika kwa ajili alikuwa kwa hii kazi ya kutengeneza budget ambayo mmeambiwa. So tunahuzunika sana na tunataka kushukuru County Assembly ya Nyandarua kiongozwa na speaker wa County Assembly kwa ile jukumu ambayo amechukua kushughulikia mambo haya tangu waliposikia ripoti hii, wamekuwa msaada mkubwa sana, na tunataka kuwaomba wazidi kushikana na sisi kama familia ndio tuweze pia kumpumzisha dada yetu katika njia ambayo inafaa.
Kwa majina ni Mheshimiwa Kariuki Waithera, niko hapa kwa niaba ya Senator wa kaunti ya Nyandarua Mheshimiwa Methu kuleta rambirambi zake kwa watu wa Njabini Kiburu, kwa familia ya mheshimiwa na hata kwa bunge letu la Nyandarua ambaye mheshimiwa alikuwa anafanya kazi. Senator yuko hako nje kwa shughuli ya kikazi na amenituma hapa. Mheshimiwa Waheto wametoka ward moja na Mheshimiwa Methu, ni wa constituency moja. Ni mtu ambaye tunaomboleza, mama mjasiri sana. Ni mtu alikuwa anayetetea watu wa Nyandarua na hata wamama na hata vijana. Kwa bunge letu la Nyandarua, mpokee pole zetu, na pia kwa watu wa Nyandarua kwa jumla, kwa kumpoteza kiongozi ambaye alikuwa kama mama kwetu. Na najua senator akikuja watashikania na County Assembly ya Nyandarua na pia kwa familia kwa jumla.
Majina yangu naitwa Daniel Gitau Ndung'u, MCA wa Ol Kalou. Leo tumesikia Honorable Waheto amepata accident pale Naivasha, na tulikuwa na yeye jana pale Naivasha process ya budget. Familia napatia pole sana, pole sana mingi, kwa sababu Waheto alikuwa kiongozi mzuri, kiongozi alikuwa anaona mbele, alikuwa anatuongoza vizuri, tulikuwa tunafanya kazi naye vizuri kabisa. Kwa hivyo familia, poleni sana. Tutashikania County Assembly ya Nyandarua, tutashikilia hiyo familia. Ako na watoto wadogo ameacha, tutashikilia na wao vile tutamsindikisha toka mwishoni. Asanteni sana.
Musiri wa Njoroge, Musiri Njoroge mwenye ametuacha ni sistangu, na sio kama sister, sio kama rafiki. Kila kitu alikuwa anafanya, kufanya kila kitu tulikuwa ananiambia. Mimi hata jana alikuwa amenipigia akaniambia alifika nyumbani mapema, alafu akaenda mahali, akaniambia ameingia kwa mkutano na tukaagana hivyo. Sasa kwa udogo postmortem, mi kama brother yake tumesema iendelee na ifanyiwe, so tugojee report kutoka kwa daktari. Mi kama brother yake Gikaru. Ni sawa.
Sababu watu wanatoka pale nani.
Atĩrĩrĩ,